Mtazamaji, wiki iliyopita tulikuwa tunatibu umaskini. Hakuna mtu yeyote ambaye anapenda umaskini, lakini huwezi kuutibu kwa kukaa tu, lazima uutibu kwa kujifunza vitu vipya na kuweza kujua mbinu za kuukimbia umaskini na kuutokomeza. Kwa hiyo kwa wewe ambaye hukufika, sidhani kama utafaidi sana, kwa sababu hapa tunaweka kiduchu tu, lakini kwa kikubwa ni kwamba ukisikia hizi semina uje.
Kitu cha msingi tumesema lazima uprotect nini? Biashara yako. Kama unaona biashara haikuzalishi, bora uikatilie mbali. Ifunge, au kama sio kuifunga ihamishie mahali pengine ambapo inaweza ikaweka. Au kama sio location, badilisha watu wengine ambao sahihi ambao wanaweza wakaipush ile biashara. Tuko pamoja? Kwa biashara wakati mwingine pia huwa inatumika kama chanzo cha kula pesa zetu. Kitu kingine ni wapenzi, sema wapenzi. Anaweza akawa ni mke, anaweza akawa ni mume, anaweza akawa ni mchumba au mpenzi. Hautakiwi uchanganye biashara na mambo ya nyumbani. Hautakiwi uchanganye biashara na mambo ya marafiki. Biashara huwa inasimama yenyewe kama yenyewe, wala hautakiwi uchanganye biashara na mambo yako. Ndio maana hata kama wewe ndio owner wa business, mmiliki wa ile biashara, lazima ujitengenezee mazingira kwamba matumizi yako yatokane na mshahara wako na sio biashara. Si unanielewa? Wewe unaendesha biashara, una kampuni. Ile kampuni hata kama ni ya kwako, hata kama na wewe unafanya kazi kwenye ile kampuni, jilipe mshahara kama unafanya kazi. Jilipe nini? Mshahara kama unafanya kazi. Alafu ishi kwa kutumia mshahara wako na sio kwa kutumia pesa ya business.
Watu wengi tunashindwa kufanikiwa kwa sababu tuna kasoro nyingi. Nikupe mfano mmoja tu. Kama ndugu hivyo una hoteli yako, una guest house, unapokea wageni, lakini una kauli mbaya. Umekamilisha jengo lakini kauli hujakamilisha. Ili uongelee kwamba umefanikiwa inabidi ukamilishe. Tuko pamoja? Kanuni hizi nitakazokupa zitakusaidia ili usiwe mtu unafanya biashara una pesa alafu umezidiwa kiakili kwa sababu ya pesa. Mzigo unakuwa mkubwa, unaanza kuona watu wote hawana maana walioko chini, kwa sababu uwezo ukafanikiwa kinyume na kanuni za kimaisha. Bakhresa aliamua kuwalisha watu na ni milionea, ni bilionea kitanzania. Tuko pamoja? Ameamua kuwalisha watu, kuwahudumia watu tu. Watu nao waona tulivyokaa. Nilimwambia Ringo jana, usilenge watu watakuja wangapi, kwa sababu mtu mmoja tu anatosha. Akielewa vizuri anaenda kuendeleza, na yeye ni ushuhuda mkubwa. Mandela ni mtu mmoja amefariki, watu wote wamejaza uwanja wa Taifa. Tuko pamoja? Ili uongelee mafanikio inabidi uangalie uwezekano, uwezo wako wa kukamilisha. Kufanikiwa sio kuwa na pesa, bali kufanikisha. Simpinge Ringo, lakini natafikia pia masuala ya pesa, lakini mimi naongelea sehemu ya pili, sehemu siri ambapo watu hawajali. Manake usitumie pesa kama kigezo kwa sababu umefanikiwa, kama vile ndugu Ringo ametufundisha, tumepewa, umepata pesa ya kutosha, unaweza kuchezea watu wengine hawana maana. Pesa, mafanikio hasa maana yake ni kuwa na maana. Usipokuwa na maana hujafanikiwa.
Tunashukuru sana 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 Ringo Mowo, mwalimu na daktari wa kutoa umaskini na kuutibu kabisa. Lakini vile vile tunashukuru Profesa Eli, mtaalamu wa saikolojia. Yaani kwa kweli hawa watu ni watu ambao wana combination ambayo ukiwasikiliza wote lazima ubadilike kabisa. Lakini mwisho kabisa Weda Live. Tunashukuru sana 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 uongozi wa Weda Live kwa kuweza kutoa sapoti kwenye Wanawake Live na hizi training ambazo tunakuwa nazo kwa kuturuhusu kuweza kuzifanyia eneo lao. Shukrani sana, hii ni huduma nzuri kwa sababu tunaelewa katika kusaidia watu wengine, jamani, unabarikiwa. Kwa hiyo hongereni sana na asanteni sana. Mtazamaji, najua utakuwa umeona kipindi chetu cha leo, unayo maoni yako, usisite kututumia.
Kwenda kwenye namba yako, simu yako ya mkononi, unaandika neno W Live, unaacha nafasi, unaacha maoni yako hapo, kisha unatuma kwenda 15678 kama una maoni yoyote kuhusiana na kipindi, kuhusiana na segment kwa ujumla, maana umeona watu tofauti huku, chochote ulichonacho tutumie hapo. Chukua simu yako, andika neno W Live, acha nafasi, andika ujumbe wako, kisha tuma kwenda 15678. Lakini kwa wewe ambaye una access ya internet, basi wewe tuandikie, ingia kwenye wanawakelivetv.com. Ukiingia pale wewe utatuandikia maoni yako, ukiacha hapo basi sisi tutakutana nayo hapa na tutawafahamisha au tutashare na watu wengine. Sawa. Vinginevyo mimi sina la ziada isipokuwa shukurani jamani, ndio utamaduni wetu. Bila hawa wadhamini wangu hawa, wala haya yote tusingeweza kuyaona.
Amarula, QFL, Magodoro Dodoma na Tigo.
Au ndio ambao wanatusababisha kabisa tuweze kukutana hapa. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Lakini kama nilivyosema mwanzo, pengine ulikuja katikati ukakuta kipindi kinaendelea na unaona Joyce amependeza sana na mimi ningependa kupendeza kama yeye, au mke wangu apendeze kama yeye, au dada yangu au mama yangu, basi mimi sio mchoyo. Jamani, kuna wadada watatu wana roho nzuri sana. Mimi nimewahi kukutana na watu lakini hawa kiboko. Wanatimiza ndoto yako. Ndoto yako ni kile kitu ambacho unakitamani kwenye maisha. Kwa hiyo unapokuwa unatamani kupendeza na ukaenda mahali mtu akatimiza, ni ndoto yako ametimiza. Kwa hiyo sasa ukitaka kuvaa nguo nzuri na kiatu, fika pale Beauty Point. Ni duka moja ambalo liko hapa Mayfair, na pale ni Madam Faiza. Yeye jamani hana mpinzani. Kwenye masuala ya nguo na viatu hakuna mpinzani. Ukija kwenye swala la nywele utakuja hapa kwa Rose Brazilian Mikocheni, na yeye ana nywele za uhakika. Sasa hivi anakupa warranty ya miezi 18. Wewe tu ushindwe kwa kweli. Na kama nilivyosema, ni watu ambao wanakusikiliza. Anaona kabisa unataka, hata kama huna hicho kiasi ambacho pengine anauza, lakini anakupa mbinu nyingine, option nyingine. Kwa hiyo ukienda pale utarudi bure. Makeup kwa upande wa urembo jamani, wale wanaojua mambo ya kurembwa, kufanyiwa makeup za uhakika, sio mwingine bali ni Maznat Bridal Care, dada ambaye ana utaalamu na ujuzi ambao sijui ameusomea wapi huyu dada, na wafanyakazi wake wote ni kila anayekushika. Unajua unaweza kwenda mahali ukishikwa unakuwa una mtu wako mmoja tu, mwingine akikushika umeharibika, au akikushika labda hautaridhika. Yani hivyo, hiyo ipo. Lakini ukienda kwa Damaza wote quality yao yani ni moja. Kila anayekushika kama ni kupambwa safi kabisa. Kwa hiyo wako Mikocheni. Ukipenda kupendeza ndugu yangu, nenda pale. Na mwanamke ni urembo, ukiwa umependeza unakuwa na confidence ya kufanya shughuli zako vizuri, either ni biashara, either ni kazi, unakuwa unatembea mtoto wa kike unajiamini, si ndio? Ya, kwa hiyo hayo ndio machache ambayo nikipenda ni share na wewe, nisiwe mchoyo. Vinginevyo mimi na wewe tunakutana hapa hapa kwenye TV ya Ukweli, TV bora kabisa Afrika Mashariki, na iongelea East Africa TV. Na wewe unalitambua hilo, ndio maana unachagua kuangalia East Africa na unakutana na vipindi bora ikiwepo Joyce Kiria Wanawake Live. Na wewe nimeshukuru na kufurahi kwamba umekuwa ni sehemu yetu. Yaani hatufanyi harakati peke yetu, ila na wewe umeingia katika hizi harakati kwa namna moja au nyingine. Kwa kutazama tu tayari wewe ni mwanaharakati na unapinga kabisa masuala ya ukatili wa kijinsia na unapenda kabisa maendeleo kwa wanawake. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Asanteni sana. Tukutane hapa wiki ijayo. Mimi ni yule yule Superwoman Joyce Kiria.
Live mjini mpaka vijijini, nguvu ya mwanamke kwa kila mwanamke. Oh, kwa kila mwanamke. Oh, wanawake live, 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 wanawake live. Oh, wanawake live, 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 wanawake live. Oh.
Wanawake Live inadhaminiwa na Amarula,
Amarula, the spirit of Africa.
QFL, Magodoro Dodoma na Tigo.
Smile, you're with Tigo Pesa.